Anasema nilikuwa nafuatilia interview ya kocha wa muda wa Orlando Pirates. Orlando Pirates hawana kocha mkuu, wako na makocha wawili wa muda. Fadlu Davids alikuwa anazungumza na akiwa anawasifia maanalisti wake, wachambuzi ambao wanafanya game analysis, wanamwangalia mpinzani akiwemo Kaira Salmon, kwamba tayari wameitazama Simba, wanawajua wachezaji wa Simba muhimu, wanajua wapi watawapiga Simba na kuweza kuwaumiza. Though akasema wachezaji wake wamejiandaa kisaikolojia kwa sababu wanajua atakuja kukutana na atmosphere ya watu 60,000 ambao watakuwa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo psychologically wachezaji wa Orlando Pirates wako sawa. Ukitazama katika takwimu za anuali, game za ugenini Orlando Pirates wamekuwa wanabadilika, ni tofauti na ambavyo wanacheza nyumbani. Nyumbani wamekuwa na dominate mchezo, wanapiga pasi nyingi sana, wanafunguka, wanakwenda kufunga magoli, lakini ni tofauti wakienda ugenini. Ukiangalia takwimu dhidi ya JS Saoura walivyokwenda Algeria, walimiliki mpira kwa asilimia 27, lakini walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 na walikuwa wana red card. Mara nyingi sana Fadlu Davids amekuwa anaiseti timu yake ugenini katika 4-4-2 flat, na kuna wakati wanazuia na mistari mitatu kabisa, unaona wanne wanne wawili. Kuna wakati mstari wa nyuma wanakuwa watano wanne mmoja, wanakuwa wako compact, wamefungamana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa timu pinzani kuweza kuifungua. Mara nyingi sana wakipoka mpira sasa, wakiiba mpira wamekuwa ni wazuri sana kwenye counter attack. Wako na washambuliaji wawili hatari sana, Dion Otto, lakini pia unamzungumzia Peprah. Kwame Peprah huyu ni bwana mdogo ambaye ana miaka 21, wamemnunua kutoka Ghana. Ni moja kati ya washambuliaji hatari sana, na kasi, ana ujuzi, anajua jinsi gani anaweza kadili na defense pinzani na kuweza kupata magoli. Kwa mara nyingi sana wakipoka mpira wamekuwa wana center back wao yule captain anaitwa Jere, ni mzuri sana kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo wakipoka mpira Jere atapiga mipira mirefu pembeni. Wale washambuliaji wawili Dion Otto na Kwame Peprah wanasambaa pembeni kuweza kupokea ile mipira. Maybe umepigwa upande wa kushoto ambapo anatokea Dion Otto. Dion Otto atajaribu kudrive kumpeleka namba 2 wa timu pinzani kwenye byline. Byline ni ule mstari wa kibendera ambao umeungana na goli kwenda tena kibendera cha chini. Kwa hiyo ata drive kwenda kwenye byline, atapiga cross. Wakati ana drive namba 10 pale Thembinkosi Lorch atakuwa ameingia kwenye boksi. Lakini pia unamzungumzia mchezaji mwingine labda Peprah ambaye pia anacheza upande wa kulia, na yeye atakuwa ameingia kwenye boksi. Pia namba 8 na namba 6 pia Monare watakuwa wameingia kwenye box. Kwa hiyo ikipigwa cross inakutana na wachezaji watano wa Orlando Pirates. Ni wazuri sana katika mipira ya juu na ni wazuri sana kwenye kuunganisha zile tap ins. Magoli yao yamekuwa yanapatikana hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho Simba anatakiwa kufanya ni kuweza kuwa makini sana kuweza kudili na wale washambuliaji wawili ambao wanapita pembeni, Dion Otto na Peprah. Na wakiweza kufanya hivyo nadhani itakuwa ni rahisi kuweza kuwazuia. Lakini kitu kikubwa Simba wanachotakiwa kufanya ni kutafuta goli la kwanza, yani wao wawe wa kwanza kupata goli. Sababu wakipata goli ina maana hawa kuna wakati watakuwa na sacrifice na wao wanataka kuja kusawazisha, ina maana kutakuwa kuna magap, wataacha kudefense mara kwa mara. Ina maana Simba atapata nafasi ya kina Papi Sakho na kina Morrison kuweza kukimbia na kuweza kuzitumia zile gap.
Okay.